Oh, basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, hapa naambiwa kwa watu ni wengi, na hii chakula iwapo kitapangwa hapa kama hivi mnavyoona, basi huenda kukawa ni fujo na kukawa ni zahama, na badala ya kupatikana faida ikawa ni kupatikana hasara. Kwa hivyo tumeambiwa hapa na wasimamizi wa hapa kwa hiki chakula kitawekwa store. Baada ya kuwekwa store, watakuja watu kumi kumi wakipewa chakula kama hiki. Kwa hivyo haya ndio mambo kwamba mandugu zangu hawa wamejaribu kuja kunieleza baada ya kuwa nilikuwa niko katika kuelezea au niko katika kuwashukuru wale ambao waliweza kutuletea chakula kama hiki. Basi sawa.
Tuingize kwa store.
Sawa.
Jojo. Mfahamishe kafai. Wacha kufahamishe vizuri.
Oh, naam.
Mwambie.
Sasa na store itaweza kubeba chakula chote hiki?
Itabeba.
Itabeba.
Store ni mbili.
Ah, sawa.
Kwa sababu tulikuwa tunataka iende na nidhamu, kisiharibike, kikaa hivi hivi kila mtu anaweza.
Maana yake ilikuwa tufanya hivi, kisha kila mmoja asimame tu kwenye mzigo wake kwanza, kila asimame tu, sio kuchukua. Ni kusimama tu, kila mmoja asimame, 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 asichukue. Ndio tulikuwa tumepanga hivyo. Kisha tukiona kila mmoja ame kwenye mzigo wake tayari. Ushaona?
Sasa tumeona
Hii pia ya kusema kwa itwe store waje kumi kumi, sija mara watu wakaja mara mbili mbili.
Tutatumia list.
Kuna
Oh, kuna list
tuko na list tumeandika.
listi zao.
ya kisawa sawa.
Yes.
Ah, basi sawa. Ikiwa kuna list hakuna shida.
Wale wakitia gia wakitoka pale, hapo utaona uwanja umekuwa empty. Hiyo ni 100%.
Kweli kweli.
Maanake kuna wengine hata wa nje wa kijiji wana
Kuna wengine watoka nje ya kijiji, wengi ni wezi, wanakuja mambo kwa ajili ya vurugu yani.
Oh, basi weka store basi, weka store, weka store.
Sawa.
Naam ndugu zangu wa naam.
Wanawake ni wengi zaidi.
Wale watakupata au kwa nini ile pesa hatuwapi wale ambao kwamba watakaokukosa?
Itapata.
Wapewe package moja moja tu, kila mmoja atupe package yake. Wale waliokosa sasa wapewe 1000 1000 1000 1000 1000, watu wangapi?
Sasa wapewe ile pesa. Watumia.
Watumia.
Hayo shehe.
Yaani wale waliokosa wale wapewe ima wapewe 2000 mbili au 1000 moja.
Abu njoo. 1000 moja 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 sawa. Tumesema hivi kuna pesa.
Ama niko na maoni si mabaya, japokuwa nafanya quotation kama ingebambanya ule msikiti.
Lakini sasa kuna wengine
Sahihi.
Pole pole.
wajua nini?
Kuna pesa 100,000.
Ngoja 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 kidogo. Kwa sababu hii ienda kulingana na wale wenyewe.
Dona zotoa.
Oh, sawa sawa sasa
Wenye daftari.
Manake kama hii 100,000 mimi nilikuwa nataka iti katika hii chakula. Lakini wale wakakataa kusema ni zaka.
Okay.
Sasa hii zaka itolewe pesa, akasema hivi.
Oh, sawa. Basi wacha wamalize wale watakaobaki. Tutapatia cash. Hata ni hikima mzuri. Nimekubaliana nawe straight.
Basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, tulisema hapo awali ya kwamba hizi package ni kidogo kulingana na watu hapa, lakini alhamdulillah tuko na shilingi 100,000 ambayo hii imetoka kwa maakhawati wetu kutoka Oman, ya wakasema kwa pesa kama hii wapewe taslim, wapewe taslim. Kwa hivyo tumeonelea badala ya kuwapa package moja kwa watu wawili, tutawapa vile vile package moja kwa mtu mmoja, alafu wale watakao kukosa hii shilingi 100,000 ambayo tumekuja nayo keshi pale tutawapatia ikiwa ni 2,000 mbili ama 1,000 moja kulingamana na wale watakao kubakia. Kwa hivyo tuwaambie maakhawati wetu tumefurahi sana, tumefurahi kwa kuchangia kwenu kwa upande wa chakula na kwa upande wa pesa. Hii pesa itatu yani ondolea sisi ile lawama za wale ambao watakao kukosa inshallah.
Mashallah.
Barakallahu fikum.
Basi wakashaongeza watu.
Sasa na basi hii ndo shilingi 100,000 ambayo nimeweza kupewa na maakhawati wetu kutoka Omani, na tumechange shilingi 50 50
500 500 bana Shuraim.
na tumechange 500 500. Sasa wale watakokuwa hawakupata chakula mtawaangalia vile alivyo, ni tuwape 1,000 moja, ni tuwape 2,000 mbili, ni tatu tatu, ikiwa ni kidogo hata kama ni 5,000 5,000, kwa sababu inshallah.
Baada hapo. Sawa.
Kwa hivyo nakukabidhi inshallah.
Haya, inshallah.
Pesa zimesizile wazee wanyo vipi sema? Sikile.
Mtaani sawa.
Wazee wanyo vipi msizile
Hii
Hii quotation sio?
nimeona hapa na wote drone. Iweke lete.
Sema hiyo.
Kuna chochote kuzungumza?
Tushamaliza. Sasa ameamua wacha taje majina wapange wachukue chakula, kisha baada ya chakula ndo tuwape pesa.
Sawa.
Ndio ya sawa sawa.
Hizo pesa za mwisho kabisa, mwisho kabisa.
Watu wa mwisho kabisa.
Wale waliokosa wale tutawapa pesa inshallah.
Kwa hivyo itapewa mtu mmoja gunia.
Gunia mtu mmoja pamoja na mafuta yake.
Ilikuwa nimewatangazia nikaambia watu wawili wawili.
Basi sasa waambie Wala usiwaambie bara pesa kwanza, wewe waambie tu gunia mtu mmoja, wale watakubakia watapewa 2000 mbili ama tatu tatu, itakuwa pia imewasaidia.
Kwa hivyo niwaeleze ama niwanyamazie hivyo?
Kuhusu pesa usiwaambie, lakini kuhusu gunia ambie gunia mtu mmoja itatosha. Wewe ambie itatosha. Vile vile kama mwanzo tulivyokuwa tumepanga, wajua itatosha mtu mmoja atakuja. Manake wale walioandikwa watapata. Ushaona? Kamili. Sasa wale waliokuja kwa juu wakipewa na 1000 moja itakuwa ni sawa, kwa sababu umekuja kwa juu. Umenipata? Na ndio kwa uadilifu. Maanake wale walioandikwa wapate package kama walivyoahidiwa, alafu wale waliochelewa waliokuja kwa juu wapewe matayasara kwa pesa inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.